الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فبالتقوى كل حبل يقوى، وقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa natumia fursa hii adhim kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anatuneemesha na neema mbalimbali ambazo hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ikiwemo neema ya uhai. Wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua katika ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, kathir ni wengi, lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala bado katupa pumzi, bado katupa fursa, basi tuwe ni wenye kuitumia. Kuna watu tahta alqubur, chini ya makaburi, yatamannaun, wanatamani kurudi duniani walau lahdha, hata kama ni muda mchache, wafanye kheri, lakini hawawezi. Lakini katika neema pia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa neema ya Uislamu, ambayo imekuwa neema imetukusanya hapa katika viwanja hivi vya Muzdalifa kama Sheikh alivyosema, ni neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amshushie sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni nikiwa mwanzo kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi na vizazi vyetu katika waja wake wa mchao. Bila kusahau Waislamu, uhayikum, niwaamkieni baada ya utangulizi huo, bitahiyatin, na maamkizi, min indillah, yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mubarakatin tayyiba, maamkizi yenye baraka tele, maamkizi mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, mada yetu ni umuhimu wa elimu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya niliyoitanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Az-Zumar, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Kwa wanaojua Kiarabu ni kama swali, je, wako sawa, wanalingana wale wanaojua, walladhina la ya'lamun, na wale wasiojua? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hahitaji jibu, kwa sababu jibu ni maalum, linajulikana. Watu wa lugha wanaita istifham inkari, ni swali la kukanusha, kama ambavyo unaweza kumuuliza mtu, je, jua laweza kuchomoza usiku? Jibu ni maalum. Je, waweza kuvuna kitu ambacho hujakipanda? Hakuhitaji kijibu, kwa sababu jibu lajulikana. Kwa hiyo umuhimu wa elimu ni maarufu wa maalum kwa kila ambaye ana akili. Innama yatadhakkaru ulul albab. Hivyo basi, Waislamu, tutapita kwa uchache Tukigusia mada hii adhim, mada hii nzito ambayo kwa hakika ni mada pana, hatuwezi tukaimaliza. Tutaigusia gusia biidhnillahi tabaraka wa taala qadra alistitaa, kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Ndugu zangu katika imani, ihtamma dinuna alhanif bililm a'zam ihtimam. Dini yetu Waislamu imetilia mkazo, imeonesha umuhimu wa elimu kisawasawa. Na katika mambo ambayo yanaonesha kwamba dini yetu imetilia mkazo, imetuhimiza kutafuta elimu, imetuhimiza kusoma, ni awwal ma nazala min kitabillah, ni aya ya kwanza kuteremshwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa yataabad fi ghari Hira, akijificha katika pango la Hira akimwabudu Allah wake jalla wa ala. Faanzala Allahu Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala akamshushia Jibril alayhi salatu wassalam katika suratihi wa hayatihi, katika sura yake ya malaika, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kwamba katika uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kumuona Jibril katika umbile lake mara mbili. Siku hii aya hizi zashuka na siku nyingine katika Isra wa Mi'raj walipopanda juu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa iqra, soma. Ndiyo aya ya kwanza ukiulizwa awwal ma nazala min kitabillah, awwal ma nazala min alquran, aya ya kwanza kuteremshwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi? Ni kusoma, elimu. Tumakabanwa, ma ana biqari, siwezi kusoma, iqra, akabanwa sallallahu alayhi wasallam, mpaka zikashuka aya tano za mwanzo katika suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo hili dalili tosha kwamba dini yetu Waislamu imetilia mkazo umuhimu wa kusoma. Wa kullu al-umam, na kila mataifa, kila jamii, tatatalla ila al-izzi wal-majdi wal-ula, kila jamii inatamani kuwa na heshima, kuwa juu, lakini wala yataatta dhalika, jamii yoyote, taifa lolote haliwezi kupanda juu, haliwezi kwenda mbele illa bil akhdhi bil asbab almusilati ila dhalik, isipokuwa kwa kuchukua sababu ambazo zitaifikisha au zitalifikisha taifa hilo katika matawi ya juu, katika kupata heshima, kuheshimika. Wa min a'dhamiha manzila wa a'laha rutba, na katika sababu ambazo ni za juu kabisa ambazo zinaweza kuifikisha society yoyote, jamii yoyote, taifa lolote katika nafasi ya juu, al-ilm, ni watu wa jamii hiyo kusoma, ni watu wa taifa hilo kusoma. Taifa ambalo lina wasomi haliwezi kufanana na taifa ambalo halina wasomi. Taifa likuwa lina madokta, lina mainjinia, lina mashekhe, lina mahafidh, haliwezi kulingana na taifa ambalo halina. Kwa hiyo Waislamu, dini yetu ni dini ambayo hathana ala alilm, hathana ala talab alilm, imetuhimiza kujikita kutafuta elimu sawa sawa, iwe elimu ya dini na elimu ya mazingira. Hakuna dalili yoyote ambayo kama wanavyodhani baadhi ya watu, hakuna dalili yoyote ambayo inatukataza Waislamu kusoma elimu ya mazingira. Kuna baadhi ya Waislamu wana fikra hii, lakini fikra hii sio sawa, kwamba mtu akisoma kemia, akasoma physics, akasoma hisabati, naam, kwamba huyu ni kafiri. La, abadan, halipo. Uislamu unahimiza elimu yote ambayo itaipa jamii kwenda mbele, ilmu ya dini au ilmu ya mazingira.
Kwa hiyo tukizungumzia umuhimu wa elimu, tutazungumzia alilmu umuman, ilmu kwa ujumla, sawa sawa iwe elimu ya dini au ilmu ya mazingira. Wa in kan, hata kama elimu ya dini ndiyo inaposhepewa kipaumbele, mtu amjue Mola wake. Ndugu zangu katika imani, mada hii nitaipa vipengele vikuu vitatu. Tuanze na kipengele cha kwanza, wujubu talabil ilm, wajibu wa kutafuta elimu. Kwanza kabisa, alilmu ma hu, elimu ni nini Waislamu? Alilmu dhiddu aljahl, elimu ni kinyume cha ujinga. Alilmu dhiddu aljahl, elimu ni kinyume cha ujinga. Waljahlu da, na ujinga Waislamu ni janga, ujinga ni maradhi, ujinga ni gonjwa. Kama dhakara Ibn al-Qayyim rahimahullah, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim mwanachuoni huyo, fi kitabihi Ad-Da wad-Dawa, katika kitabu chake hicho Ad-Da wad-Dawa, katika milango ya mwanzoni kabisa alitaja kwamba aljahlu da, ujinga ni janga, ujinga ni gonjwa, ujinga ni maradhi. Wadawauhu, tiba yake ni nini? At-taallum, ni kukaa chini ukasoma, mujalasatul ulama, kukaa na wanachuoni, as-sual, kuuliza pale ambapo hujui. Hizo ndio dawa za ujinga. Aljahlu da, ujinga wa Islam ni janga, ni gonjwa. Lazima kila mtu afikirie namna gani ataondoa gonjwa hili, ataondoa janga hili kwake yeye mwenyewe na kwa familia yake. Walilmu ma'rifatu shay ala haqiqatihi, na elimu wa Islam ni kujua kitu kwa uhakika wake. Elimu ni kukijua kitu kwa uhakika wake, ndiyo elimu. Wa kullu insan, na kila mwanadamu, yuladu jahilan, kila mtu hapa alizaliwa akiwa ni mjinga. Daktari hakuzaliwa akiwa daktari. Mashekhe zetu hawa mnaowaona hapa mbele hawakuzaliwa wakiwa mashekhe, na wengine wote, kila mtu katika fani yake hakuzaliwa akiwa akijua hiyo fani. La, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kakutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote, mkiwa ni wajinga. Akasema Imamu Shafi'i rahimahullah, ta'allam, soma, falaysa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu yeyote ambaye amezaliwa akiwa alim, akiwa mjuzi. La, walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Lakini akasema mtu ambaye atachukua muda, atashika njia ya elimu akasoma, hawezi kuwa sawa sawa na yule ambaye hajasoma. Ndugu zangu katika imani, wujubu talabil ilmi, wajibu wa kutafuta elimu. Uislamu katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah anasema fa'lam, jua, elimika, tambua, annahu, kwamba la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako. Allah subhanahu wa ta'ala alianza elimu kabla ya ibada, kabla ya kuingia katika ibada yoyote, istighfar, swala na mambo mengine yote ya kiibada, kwanza soma. Na mnajua Waislamu lengo letu la kuumbwa ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ibada, kuniabudu. Lakini tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Bil ilm. Lazima kwanza tusome. Ibada ni wajib, Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile kitu ambacho wajibu huwezi kutimia isipokuwa kwa hicho kitu, nacho kinakuwa ni wajibu. Hiyo ni qaida, ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ibada ni wajib, lakini tutamwabudu Allah vipi? Lazima tusome, basi na elimu inakuwa ni wajibu. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaonesha uwajibu wa elimu wa Islam ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tutamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa elimu. Kwa hiyo elimu na yenyewe inakuwa ni wajibu, kama ambavyo waweza kusema swala ni wajibu, lakini huwezi kutekeleza swala bila udhu, basi na udhu inakuwa ni wajibu. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Kwa hiyo katika mambo ambayo yaonesha uwajibu wa kutafuta elimu katika Uislamu ni ibada. Lazima tutafute elimu ili kujua Allah subhanahu wa ta'ala tutamwabudu vipi. Lakini katika hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilm, kutafuta elimu fardun ala kulli muslim, faridatun ala kulli muslim. Kutafuta elimu ni lazima, ni faradha kwa kila Muislamu. Elimu Waislamu imegawanyika katika vigawanyiko vingi. Kuna elimu ambayo la yasa lilmuslim jahlu, kuna elimu ambayo lazima kila Muislamu aijue. Hiyo ndio Mtume anazungumzia hapa, faridatun ala kulli muslim. Kuna elimu ambayo lazima kila Muislamu aijue katika dini, awe shekhe asiwe shekhe, awe ustadh asiwe ustadh, lazima aijue. Kama akida yako wewe Muislamu, kama itikadi yako wewe Muislamu, unaitakidi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Unaitakidi vipi kuhusu malaika wake? Unaitakidi vipi katika vitabu vyake, katika mitume yake? Lazima ujue haya. Kwa hiyo ni lazima kwa kila Muislamu kuitambua elimu kama hii. Lakini katika ibada kama swala, swala haitimii, ina nguzo zake, lazima kila Muislamu haijue swala na nguzo zake, Al-Fatiha na mengineyo. Kwa hiyo kuna ilmu ambayo Waislamu, kila mwanadamu, kila Muislamu lazima ijue, na hili latuonesha kwamba kutafuta elimu ni wajibu. Ingawa kuna elimu ambayo ni ya ziada, tunawachia mashekhe zetu watatufundisha nayo, wao wakipata basi watatoshelezea. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin, wakitoka baadhi ya watu wakaenda katika mashule, wakaenda katika vyuo kutafuta elimu, warudi liyundhiru qaumahum, watufikishie, inatosha. Pia ipo elimu kama hiyo, ataamuq fi tafsir, taamuq fi alahadith, kama mtu kuingia ndani kubobea katika tafsiri ya Qur'an, kama mtu kubobea katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mtu kubobea katika udaktari na nini na nini. Lakini kuna mambo ambayo lazima mtu ayajue, kila mtu lazima ayajue ili kulinda afya yake au kulinda dini yake. Kwa hiyo kipengele hicho cha kwanza tumeona kwamba kutafuta elimu ni wajibu na Uislamu umehimiza kutafuta elimu. Thaniyan, kipengele cha pili Waislamu, fadlul ilm, ubora wa elimu, ahamiyatul ilm, umuhimu wa elimu na watu wenye elimu, umuhimu wao, nafasi yao katika jamii. Kwanza kabisa Waislamu, faida ya kwanza au fadhila ya kwanza, umuhimu wa kwanza wa elimu ambayo inaonyesha nafasi ya elimu katika Uislamu, alilmu irthul anbiya, elimu ni urithi wa manabii. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakurithiwa mali, bali walirithiwa elimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofariki, baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walitaka kumrithisha binti yake Fatima, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kaacha katika watoto wake Fatima binti Rasulillah, wakiwa na dalili ya kwamba yusikumullahu fi auladikum, na huyu anaingia katika aya la. Masahaba wengine wakamwambia la, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal ulama warathatul anbiya, hakika wanawachuoni ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya, na hakika manabii mitume, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakuwarithisha watu pesa, dinari au dirham. Innama warathu alilm, hakika wao walirithisha elimu. Faman akhadhahu, atakayechukua elimu hii, akhadha bihadhin wafir, atakuwa amechukua kitu kizito, atakuwa amechukua dili kubwa. Kwa hiyo Waislamu, fadhila ya kwanza ni kwamba elimu ni urithi wa mitume. Thaniyan, fadhila ya pili ya elimu, annahu yabqa walmalu yafna, kwamba elimu inabaki hata kama mtu amekufa, Allah subhanahu wa ta'ala ametoweka, amemchukua. Annahu yabqa, elimu hii inabaki, walmalu yafna, lakini mali inaisha. Sababu kuna watu wanafanya mukarana, wanakompea kati ya elimu na mali. Shattan, vitu ambavyo havina comparison, hauwezi ukavilinganisha. Sawa, ilmu yabqa, elimu inabaki. Angalia leo masahaba ridwanullahu alaihim ajma'in, au wanawachuoni ambao tuwazungumzia, Sheikh anakuja anasema qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah amesema, qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim amesema. Wamekufa miaka mingi. Kiangalia Ibn Qayyim rahimahullah kafa miaka mwaka 751, leo ni 1448, miaka karibia 700 iliyopita, lakini tumzungumzia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mwalimu wake kafa 728, lakini leo tumzungumzia. So al-ilmu yabqa, elimu inabaki, ukifundisha inabaki, na yule uliyomfundisha anafundisha mwingine, na wewe unapata fadhila zake na thawabu zake huko uliko kaburini. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-insan, mwanadamu atakapokufa, inqata'a amaluhu, amali zake zote zinakatika, hatofanya chochote, hatosali huyu, hatofunga huyu, illa min thalath, lakini atabaki anapata malipo, atabaki anapata thawabu kutokana na vitu vitatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hivyo vitu vitatu akasema, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa aliyefundisha. Na wale waliofundisha wakitawanya ilmu hii, basi wapata fadhila zake na thawabu zake. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna mimma yalhaqu almu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, ashia katika yale ambayo atayakuta muumini, atayakuta muislam baada ya kufa kwake katika mema aliyotanguliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ilman nasharahu, elimu ambayo alifundisha, alitawanya. Kwa hiyo tukisoma Waislamu tukawafundisha na wenzetu, basi hata tukifa tukatoka duniani tutabaki tunapata malipo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Na hii ni fadhila mojawapo katika fadhila za elimu. Lakini Waislamu, katika mambo ambayo yanaonesha umuhimu na fadhila za elimu, anna Rasul sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yuraghib ahadan an yaghbita ahadan ala shay min an-ni'am, hakumuhimiza mtu yoyote kutamani neema ya mwenziwe aliyokuwa nayo, sawa, illa ala ni'matain, isipokuwa Mtume alihimiza kutamani neema mbili, kwamba mtu alizonazo neema hizi mbili na wewe ukatamani we kama yeye. Neema ya kwanza alilmu, ni neema ya elimu. Ukamkuta mtu ni alim, mtu ana elimu, elimu ya aina yoyote, ukatamani na wewe uwe kama yeye, ukawa na husda ambayo ni nzuri, tunaitwa ni ghibta, utamani we kama yeye, au mtoto wake afanane kama yeye, amehifadhi Qur'ani, ni daktari, ni mwalimu, ukatamani na yeye awe kama yule ambaye umemtamani. Lakini pia na mtu ambaye Mwenye mali lakini mali hile anaitumia sawasawa, anatoa sadaka, anasaidia watu, anajenga visima, anajenga mashule, na ukatamani Allah subhanahu wa ta'ala akupe uwezo nawe uwe kama yule. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaonesha umuhimu wa elimu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka kaimiza tuwe na ghibta, tutamani neema za waliokuwa nazo kama hizi, ikiwemo elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, la hasada illa fi ithnatain, hakuna hasadi ambayo imeruhusiwa kisheria isipokuwa katika mambo mawili. Akasema rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, akawa anaitumia katika haki, katika njia ambazo zimeruhusiwa kisheria. Wa rajulun atahu Allahu alhikma, na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, elimu ile anaishi nayo, anahukumu nayo, wa yuallimuha, lakini pia anaifanyia kazi na kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo pia ni katika fadhila mojawapo katika fadhila za elimu. Lakini fadhila ya nne Waislamu, annahu tariqun ila aljanna, ni kwamba elimu ni njia katika njia za peponi, kwa sababu katika elimu mtu atamjua Allah subhanahu wa ta'ala, mtu atajua Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza nini kupitia elimu, basi atafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na hatavuka mipaka. Lakini pia mtu akiwa katika kutafuta elimu anakuwa katika sabilillah, anakuwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman au yaltamisu fihi ilman, na mtu ambaye atakayechukua njia katika njia hiyo, yaltamisu fihi ilman, anatafuta elimu ndani yake, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea usahali, atamwekea wepesi katika njia ambayo itamwelekeza kwenda peponi. Rawahu Muslim, hadithi ambayo amepokea Imam Muslim. Lakini pia Waislamu, katika fadhila nyingine miongoni mwa fadhila za elimu, anna ahla alilm, kwamba wanawachuoni, watu wenye elimu, hum ahlul basira, ni watu wenye maono mbalimbali, wenye mtizamo tofauti tofauti, wenye uono wa mbali. Yatabayyana lahumul haq indama yakhfa linnas, kuna mambo ambayo yanawabainikia watu wenye elimu, lakini watu wengine hawayajui. Watu wenye elimu, ukiwa na elimu unakuwa na uono wa mbali kwamba hili tukipita hapa litatufikisha hapa, hili si sawa. Wanakuwa na uono wa mbali sawa sawa, fi umuri dinihim wa dunyahum, sawa sawa katika mambo yao ya kidini au katika mambo yao ya kidunia. Nitawapa mfano Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa akimzungumzia Qarun. Qarun tumjua, alikuwa katika zama za Musa, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemfungulia mali. Baadhi ya watu wakatamani, fakharaja ala qaumihi fi zinati, alikuwa anatoka na mapambo yake, nguo zake za gharama. Alikuwa na mali, kwa sababu funguo za hazina za mali yake zilikuwa zinabebwa na watu wenye nguvu. Wa inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulul quwwa. Sawa, alikuwa na mali kweli kweli Qarun, na mali hili ilimpelekea mpaka hata kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alikuwa akitoka, fakharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, walikuwa wakisema wale ambao wana uono wa karibu, wanapenda maisha ya kidunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, bora tungepewa au tungepewa yale ambaye amepewa Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim, hakika Qarun amepata, ana mambo makubwa. Lakini waqala alladhina utul ilm, Allah anasema, wakasema wale ambao walikuwa wamepewa ufahamu, wamepewa elimu, Wailakum thawabu Allah khairun liman amana wa amila saliha. Jamani, thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo bora kuliko haya, na malipo hayo liman amana wa amila saliha, ni kwa wale ambao watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda mema. Wala yulaqaha illa as-sabirun, na hawatapata hayo isipokuwa wale ambao watakuwa na subra. Kwa hiyo ndugu katika imani, hawa walikuwa na uono wa mbali kwamba Qarun mali yake imemtoa katika haki, sawa. Hawa wanatamani, lakini watu wenye elimu wakasema haya hii ni dunia, yataisha na mwisho wake fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Allah subhanahu wa ta'ala alimdidimiza. Lakini watu wa elimu waliona kwamba Qarun huyu na mali yake hapana, sawa. Ingawa watu wengine walikuwa washatamani kwa sababu ya kukosa ilmu, kwa sababu wanakuwa wana uono wa karibu. Lakini pia maulama, watu wenye elimu, ahlul ilm, wanakuwa wanahukumu mambo kulingana na ilmu yao, sawa. Mambo ambayo majuhal, watu ambao hawana elimu, wakihukumu, wakatoa hukumu, wanaweza wakaleta fasad fil ardh, wakaleta ufisadi, uharibifu katika ardhi. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa ameua watu 99 katika zama za Bani Israili. Yule bana akaulizia, je, katika mtaa huu kuna mtu mwenye elimu? Nataka kufanya tauba. Akaelekezwa kwa rajulin abid, kwa mtu mmoja ambaye alikuwa akifanya ibada sana, ni mtu anaabudu lakini hana elimu. Akaelekezwa, akaenda, fasaalahu, akafika kula akauliza, hal li min tauba, nimeua watu 99, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kanisamehe? Nina toba mbele yake? Yule bwana akatumia hisia, hakutumia elimu. Akasema watu wangapi? 99. Hapana. Chei? Hapana. Faqala la, akasema hapana, haiwezekani, watu 99, Allah aweze kukusamehe. Alitumia hisia zake, hakutumia elimu. Nataka kuonesha kwamba mtu mwenye elimu uono wake ni mbali, na hukumu yake inakuwa inanyoosha mambo, fatwa yake inakuwa imekaa kisawasawa. Lakini mtu ambaye hajasoma na akataka kujiweka katika nafasi kwamba yeye ni msomi, ataleta uharibifu mkubwa katika ardhi. Na haya leo tunayaona katika jamii zetu, watu kujifanya kwamba wamesoma lakini hawajasoma. Leo katika jamii zetu, naam, watu wengi wanajifanya ni maulama. Kila mtu anataka atoe hukumu katika mambo ya dini, hata katika mambo ya kisayansi, mambo ya kimazingira, lakini hajui. Mwisho wake na matokeo yake ni kuleta uharibifu katika ardhi. Mfano, nilikuwa nawapa Waislamu kwamba bwana mmoja sio alim, ni maarufu, anajulikana katika mitandao, alikuwa anawafundisha watu, alijifanya yeye ni alim, kasoma dini, akawafundisha hadithi. Sawa, hadithi kule mwisho zinakuwa zina rawahu, ameipokea Imam fulani, rawahu al-Bukhari, ameipokea Imam Muslim. Hawa kina Muslim na Bukhari sio masahaba, lakini wamekuja baada ya masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, na wakafanya kazi kubwa ya kuzikusanya, kuzitafuta na kuzikusanya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuziweka sehemu moja. Sasa katika ilmu ya mustalahul hadith, sawa, huwa kuna sehemu kwamba maulama au wanawachuoni hawa waliokusanya hadithi wakiwa wengi wameipokea hadithi hii, wameiandika hadithi hii katika vitabu vyao, utakuta rawahu al-khamsa au rawahu as-sab'a, kwamba hadithi hii wameipokea maimamu watano, sawa, au wameipokea maimamu saba. Maimamu watano, maimamu saba, lazima wanawajua kwamba ni Bukhari na Muslim kadha wa kadha. Basi yule jamaa anayejifanya anajua dini ni shekhe, alipofika pale hadithi nasema rawahu al-khamsa, akasema hadithi hii ameipokea Imam khamsa, kwamba imamu anaitwa khamsa. Sawa, aljahl.
Ujinga na kutotaka kusoma na kujua katika nafasi ambayo siyo yako. Kwa hiyo jamaa huyu ambaye alifatwa kutoa fatwa kwamba jamani, nimeua watu 99, je, nina toba mbele ya Allah? Hakatumia hisia zake, hakutumia elimu, akajua katika nafasi ambayo hana, akasema huna tauba wewe. Basi fakatalahu, naye akamuua. Fakamala almia, akakamilisha 100, wakawa 100. Jamaa yule thumma dhahaba, akaenda katika mji mwingine akiulizia kwamba kuna mtu mwenye elimu, akiulizia kwamba je, anaweza kufanya tauba kwa madhambi ambayo kayafanya. Akaelekeza kwa mtu mwingine, na bahati nzuri alikuwa ni alim, amesoma dini, anaijua, ana elimu. Akamwambia, unataka kufanya tauba? Naam, inawezekana. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe kila dhambi isipokuwa shirki mtu akifa nayo, lakini kila dhambi ambayo mtu ataifanya katika dunia hii, mahma kan, hata kama unaiona ni dhambi kubwa katika maono yako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kaisamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, waambie waja wangu ambao wanaona kwamba wamefanya israf katika kufanya uharibifu katika madhambi, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo Waislamu, akaenda kwa yule alim, yule mtu alikuwa na elimu, akamuuliza, akamwambia naam, una toba, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukusamehe, lakini uhame uende katika mji ambayo wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala huko, na umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nao. Basi yule mtu akielekea huko alipoelekezwa, akafishwa katikati, malaika wakamgombania, malaikatul rahma, malaikatul adhab. Mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika iwaamue mpaka yule mtu akawa mwisho wake ni janna, ni pepo. Kwa hiyo Waislamu, ni nukta ambayo inaonyesha kwamba mtu mwenye elimu sawa, analeta salah katika mujtama, analeta anatengeneza society, jamii. Lakini mtu ambaye hajasoma akijiweka katika nafasi ambayo sio yake, basi anaharibu. Naona shekhe hapa ananiambia kwamba muda sio rafiki biidhnillah. Kwa kumalizia Waislamu, maneno ya wanawachuoni ni mengi mno na ni mengi mno ambayo yanazungumzia umuhimu wa elimu. Tukichukua maneno kama mawili ya wanawachuoni kuhusu umuhimu wa elimu. Qala Al-Hasan, anasema Al-Hasan katika maneno yake mazuri kwamba laula al-ilm, lau kama lau isingekuwa elimu, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingetupa elimu sisi wanadamu, la swara an-nasu mithlu al-bahaim, watu wangekuwa kama wanyama. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake kaumba malaika, sawa, kawapa elimu lakini hakuwapa matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba wanyama akawapa matamanio lakini hakuwapa elimu wanyama, sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaumba wanadamu ambao ni sisi, akatupa vyote, wanadamu akatupa elimu na matamanio, sawa. Kwa hiyo anasema lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingetupa elimu, basi tusingekuwa tofauti na wanyama, sawa. Ni katika mambo katika maneno mazuri ambayo wanawachuoni wanayaleta kuonesha fadhila za elimu. Lakini katika maneno ya wanawachuoni pia ambayo yanaonesha umuhimu wa elimu, Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anasema lam yu'ta ahadun fi dunya shay'an afdala min an-nubuwah, sawa, kalilm, hakuna mtu ambaye atapewa neema kubwa katika dunia hii baada ya unabii kama elimu. Akasema wama ba'da an-nubuwati shay'un afdal min al-ilm, hakuna baada ya unabii kitu au neema ambayo ni bora kuliko elimu. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia kipengele cha mwisho cha adabu talibul ilm, adabu za mtafuta elimu. Adabu ya kwanza kwa haraka haraka au Mambo gani ambayo mtafuta elimu ajipambe nayo? Kwa sababu leo baadhi ya watafuta elimu, mtu akihifadhi hadithi mbili, mtu akahifadhi Quran, akahifadhi 40 an-Nawawiyya, hadithi 40 za Mtume sallama, mtu anakuwa na kibri, anavimba, hasalimii watu. La, kuna adabu za kutafuta elimu, adabu za wanaochuoni ambazo lazima uwe nazo. Moja, husnu niyya, ni kuwa na nia, kutengeneza nia, ikhlas, kutafuta elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa iwe elimu ya dini au ya kidunia, sawa, kuitafuta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kaenda kusoma ukisema kama mimi natafuta elimu ili nikirudi pale walifanya mimi shekhe, mimi ndiyo mwenyewe nipate heshima. La, husnu nia, kuwa na ikhlas katika kutafuta elimu, kwamba niende nikasaidie jamii na mimi pia niondoe ujinga katika nafsi yangu. Thaniyan, jambo la pili, aljid fi talab alilm, kuwa na jitihada katika kutafuta elimu. Sawa, elimu Waislamu ni safari kubwa, safari nzito. Lazima mtu atie juhudi katika kutafuta elimu kama walivyokuwa wanachuoni waliotangulia, wakina Imamu Shafi'i walikuwa wakitembea. Imamu Shafi'i ametembea kwa Madina, akaenda Makka, akaenda Sham, akaenda Masr, akaenda Iraq, pote alitafuta elimu. Sawa, mpaka wanachuoni wengine wamefia sehemu ambazo sio hawakuzaliwa, sawa, sio kwao, kwa sababu ya kutafuta elimu. Thalithan, as-sabru ala talab al-ilm. Sawa, elimu Waislamu inakuwa ina mambo mengi, ina mashaka, ina matatizo, ina mbinde nyingi, inahitaji kuwa mvumilivu katika kutafuta subra. Elimu ya aina yoyote inahitaji saa nyingine kutolala, kusoma vitabu na nini, lakini inahitaji subra. Nne, taqwa Allahi azza wa jal, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo lazima ajipambe nayo mtafuta elimu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ahadi kwamba wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupeni elimu. Kila anayetaka elimu basi amche Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa elimu. Lakini mwisho kabisa, Waislamu, katika adabu za kutafuta elimu au za mtafutaji elimu, ad-dua, ni kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, akupe elimu. Katika dua zetu Waislamu tusiache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe elimu. Wa qul rabbi zidni ilma. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimwambia nabii wake kwamba muombe Allah subhanahu wa ta'ala anizidishie elimu. Lakini pia katika hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha alisimulia kwamba alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kila baada ya swala ya alfajiri, kila baada ya swala subhi alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, e Mola, nakuomba unipe elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki ambayo ni safi, wa amalan mutaqabbala, na amali ambazo au matendo ambayo yenye kukubaliwa. Dua hii tusiiache, kwani haya ni malengo ya Muislamu kila siku. Kila siku Muislamu pambana upate vitu vitatu kila siku, upate elimu mpya katika kichwa chako, ongeza elimu katika kichwa chako. Pambana kila siku upate riziki, kila siku pambana upate riziki. Sawa sawa, riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini riziki ina asbab. Kutoka umelala upate riziki, la, lazima upambane. Wa amala mutaqabbala, lakini kila siku fanya amali na muombe Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuzikubali. Kufikia hapa Uislamu, sina la ziada biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini tumeona kwamba dini yetu ni dini ambayo yatuhimiza kutafuta elimu, lakini pia inatuhimiza kuwa na mujalasati ulama, kukaa na wanachuoni na kuwapa heshima yao. Jazakumullahu khairan wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin. Amin.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani umuhimu wa kutafuta elimu umeweza kutambulika. Kila aliyeujua atakuwa amepata ziada, asiyejua amepata mahala pa kuanzia, kwamba kutafuta ilmu ni jambo la lazima. Na utaona namna gani vipi ukimwangalia aliyetoa muhadhara shekhe.
Ni mtoto wa Sheikh mudiri wa jimbo. Hii ni kuonyesha kwamba mudiri wa jimbo amethamini kutafuta ilmu, ndio maana kijana wake shekhe pia ameweza kutubainishia hili. Tuna bishara huko mbele, na yeye bila shaka kijana wake naye ataingia kwenye daira hii. Kwa hiyo mambo yatakwenda hivyo kama kila watu ameshaingia wa huyu mtoto wa Rif'a naye bila shaka ataingia katika kutafuta ilmu. Kwa nini? Kwa sababu baba anajua umuhimu wa ilmu. Ikiwa ni kwa kila Muislamu, basi watu wote watapata ilmu na masala ya bida yalozungumzwa yanaweza yakapungua kwa kiwango kikubwa mno. Tumuombe Allah atutakabalie katika hili na atupe mwisho mwema tukiwa ni watu wa ilmu insha Allah.